Mambo 10 yenye kutengua Uislamu wa mtu. Mambo 10 yatakayomtoa mtu katika Uislamu. Tutaishi na tauhidi kama ambavyo somo limo ndani ya somo la tauhidi. Nawaqidhu lislami al-ashara, kuna mambo 10 ambayo moja kwa moja bila ya shaka huwatoa watu katika Uislamu. Huenda baada ya kuyasikia hayo ukajikuta wewe au mimi au yule au mwingine, kumbe sifa hizo anazo siku nyingi na Uislamu wake upo mashakani. An-nawaqidh jamu naqidh, neno la an-nawaqidh ni uwingi wa neno la naqidh, nayo Kiswahili ni kutengua. Wahiya almufsidatu walmubtilatu walmukhrijatu min alislam, nayo ni yale mambo 10 yenye kuharibu Uislamu wa mtu, ni mambo 10 yenye kubatilisha Uislamu wa mtu na kumtoa katika Uislamu jumla jumla, waliyadhu billah. Moja kwa moja tuingie katika darsa an-naqidhu al-awwal, kipengele cha kwanza kabisa ambacho Muislamu akithubutu kulitenda automatically anatoka katika Uislamu kwa mujibu wa dalili za Uislamu. Kwanza kabisa, ashirku fi ibadati llah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa jiulize, kati ya wewe na mimi, wangapi katika umma wa Muhammad hasa wa zama hizi waliopona na kuokoka na suala zima la gonjwa la shirki? Allah, shirki imeenea katika kila sekta, katika kila njia, katika kila kona, imegonga hodi katika kila nyumba, imepenya katika kila milango na madirisha yake. Hakuna nyumba zama hizi ya Waislamu ambayo ndani yake atakosekana mshirikina japo mmoja. Na ukisikia mshirikina, si lazima awe mpiga ramli au mganga wa kienyeji au mchawi. Hata wewe unayovaa hirizi ujue ni mshirikina. Hata wewe unayoapa kwa jina lisilokuwa la Allah ni mshirikina. Kile kitendo cha kusema msikiti wa Ijumaa vile, wewe ni mshirikina. Msahafu wa Mtume, wewe ni mshirikina. Na mwapia Mtume Muhammad, wewe ni mshirikina. Unatakiwa uape kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Wangapi katika sisi wanapokutwa na matatizo wanakimbilia kwa maiti ambao hawajiwezi wao wenyewe, haijulikani wana hali gani huko waliko, kwenda katika makaburi ya masharifu, kwenda katika makaburi ya mawalii, kwenda katika makaburi ya manabii au wenye karama. Wangapi katika sisi tunavunja nazi katika njia panda, tunamwaga takataka tunazoamrishwa na washirikina, ujue nawe ni mshirikina vile vile. Wangapi katika sisi wanachinja kwa jina lisilokuwa la Allah? Siku ya ndoa yake lazima avushwe katika kizingiti cha mbuzi kilichochinjwa, aruke damu, mshirikina. Anapofungua nyumba yake anaamrishwa lazima achinje mnyama pale, wanachinjiwa majini, mshirikina. Hakika ya shirki, ndugu zangu, ni suala lililokuwa zito kabisa. Qur'ani inasema innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Yeyote mwenye kumshirikisha Allah, Allah ameahidi ya kuwa amemharamishia kunusa pepo yake, mafikio yake ni motoni Na hatopata mtu wa kumnusuru. Allah tena akamwaga sera zake akasema, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih, Allah hayuko tayari kusamehe dhambi ya kushirikishwa, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na yuko tayari kusamehe madhambi yasiyokuwa shirki kwa yule amtakaye. Allah amesema tena, walmushrikina fi nari jahannam khalidina fiha, washirikina wote ndani ya moto wa Jahannam na watalala mule milele. Akasema tena Allah, walaqad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min alkhasirin. Anamwambia direct Mtume Muhammad ya kuwa tayari tulishapeleka ujumbe wa wahi kwa wale waliokutangulia, na kwako pokea wahi hiyo. Ukinishirikisha wewe Muhammad, amali zako zote nitaziharibu na akhera utakuwa miongoni mwa waliopata hasara. Akawaambia mitume, walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun, na laiti mitume wenzako wangenishirikisha hata kidogo, mema yao yote yangeyayuka. Ni dhambi kubwa kuliko madhambi yote katika Uislamu. Nambari moja ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, fahamu ya kuwa shirki humtoa mtu katika Uislamu. Kwa yule anayotenda shirki ndogo ndogo, akawa ndani ya meli, akawa ndani ya treni, akawa ndani ya gari, tairi la mbele likabasti, badala ya kusema ya Allah akasema mtume, akasema mama, akasema Bwana Yesu, huyo tu hatoingia katika pepo ya Allah. Itakuwaje mimi na wewe ambao tunafanya shirki zilizo nzito usiku wa manane, kufuru ya hali ya juu katika kufukua hadi maiti ya Waislamu wenzetu? Elewa ya kuwa kipengele cha kwanza, shirki huwatoa watu katika Uislamu. Kwa hivyo kupitia katika mada hii, tupo Waislamu wengi ambao kutokana na shirki tunazotenda tumetoka katika Uislamu na hali ya kuwa hatuna habari. Hii ni kipengele cha kwanza. Ama kipengele cha pili, an-naqidhu thani, ittikhadhu alwasait bainahu wa baina Allah, kile kitendo cha kutokuwa tayari kumwomba Allah mpaka upitie kwa mwanadamu. Hii ni tabia ya wasiokuwa Waislamu. Suratu Zumar aya ya pili, Allah anasema walladhina ittakhadhu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Washirikina wa zama za Mtume Muhammad, Mtume anapowaambia huyo hakusikii sanamu uliyomtengeneza kwa mkono wako, hakuoni, hawezi kukudhuru wala kukunufaisha, kwa nini unamwomba? Wanaleta falsafa, wanasema hawa ni watu wakubwa, wana kubuli zao, hivyo sisi hatuombi wao, bali tunapeleka maombi yetu kwao, kwani wao ndio masekretari wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wangapi katika sisi tunapoomba tunaomba kwa baraka za fulani, mpaka kuomba kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wanawazuoni wa tauhidi wamesema tokea amefariki haturuhusiwi tena kuomba kwa baraka zake. Alipokuwa hai, naam, Muhammad ni mtu mkubwa kabisa. Vinginevyo utakuwa unajua dini hii kuliko anavyojua Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardah. Kwa nini ninasema hivyo? Zama za Umar ibn al-Khattab mvua ilipokosekana, akaenda majangwani, wakabadilisha zile nguo, wakataka kusali salatul istisqa. Akasema, ewe Allah, katika uhai wa mtume wako tulikuwa tunakuomba kwa utukufu wake, lakini mtume wako ameshafariki. Ina maana Umar anajua. Na baadhi yetu Allah atuhidi tunapotamka maneno kama haya wanatuhukumu kabisa kwamba hatumpendi mtume na ndio maana tunakataa kuomba kwa baraka zake. Ndugu Waislamu, Afadhali mtume anajulikana ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya, wewe unakwenda kusugua paji la sijida yako katika kaburi ya mtu aliyefariki, kisa yeye ni sharifu. Washarifu man sharafa nafsah, au unakwenda kupitia kwa wali. Waislamu wangapi tunafunga safari tunakwenda Bagamoyo? Wallahi wamenihadithia vijana wangu, akiwemo na huyu aliyosimama, alikwenda Bagamoyo mwezi uliopita, alikuta katika kaburi la Muislamu aliyefariki ambaye hakuna anayejua hali yake mule ndani isipokuwa yule aliyeumba mbingu saba bila ya nguzo. Watu wamepeleka majuisi na vyakula kaburini wakiitikadi ya kuwa ndio zawadi yake na atakula. Namna tulivyo Waislamu, upotovu ulivyoweza kutuenea. Ukisema huwezi kumwomba Mola wako direct mpaka upitie kwa mtu fulani au mpaka umfanye fulani ndio katibu mkuu wa Allah, elewa ya kuwa wewe ni mushrik na kipengele hicho huenda ikakutoa katika Uislamu. Ndugu Waislamu, hata siku ya Kiyama hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kuleta shafaa, maombezi kwa watu isipokuwa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amemwaga kabisa sera zake wazi katika Qur'ani pale aliposema katika suratu Taha 159, yaumaidhin la tanfa'u shafa'atu illa man adhina lahu arrahman wa radhiya lahu qawla. Siku hiyo shafaa haitomfaa mtu, hakuna mwenye uwezo wa kumtetea mtu na kumwombea isipokuwa yule aliyepewa ruhusa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hata Mtume Muhammad hana uwezo wa kuleta shafaa kwa umma wake siku hiyo mpaka Allah ampe idhni na ruhusa. Allah amesema tena katika suratu Al-Anbiya katika aya iliyokuwa maarufu kabisa, wala yashfauna illa liman irtada, na hakuna mwenye uwezo wa kumwombea mtu siku hiyo isipokuwa yule ambaye Allah amemridhia. Katika Ayatul Kursi sote tunasema nini? Man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnih. Hata yule atakayepewa ruhusa waokoe wanadamu siku ya leo mpaka apate idhni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislam, ndani ya Qur'ani zimekuja aya 13 ambazo Mtume ameulizwa swali, jibu Allah akampa akamwambia wajibu kwa namna hii: wayasalunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi, wayasalunaka anil mahidi qul huwa adha, ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي، ويسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند الله. Aya zote na watakapokuuliza wajibu namna hii, isipokuwa aya moja tu katika suratul Baqara, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, na pindi waja wangu watakapokuuliza juu yangu mimi. Masahaba walimuuliza Mtume, Allah yuko mbali na sisi kiasi gani ili kama tunamuomba tumuombe kwa sauti, au kama yupo karibu na sisi tumnong'oneze? Aya ikateremka, waja wangu wanapotaka kujua niko vipi na wao. Hakusema waambie, kamtoa Mtume Muhammad katikati akamwambia, sitaji mtu wakati baina yangu na mja wangu, mja wangu ana haki ya kudeka kwangu mimi. Wa idha sa'alaka ibadi anni hamna faqul inni qaribun, inni qaribun, hamna. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, moja kwa moja mimi niko karibu na wao, wasipite kwa nabii, wasipite kwa malaika, wasipite kwa kiumbe yeyote, moja kwa moja namba zangu za mkononi zinajulikana, wanitwangie tu. Jambo la pili linamtoa mtu katika Uislamu ni hili, ndugu yangu Muislamu, kile kitendo cha kumwekea Allah makatibu wakuu na masekretari, bimaana kwamba unawaomba wao, alafu unasema ila hadharati fulani, kwanza ziende kwa roho ya fulani, alafu fulani yeye ni mkubwa atapeleka kwa Allah. Hakika ni miongoni mwa shirki, na huenda shirki hiyo ikatutoa katika Uislamu. Amma an-naqidu thalith, Kipengele cha tatu chenye kutengua Uislamu wa mtu na kumtoa mtu katika Uislamu wake, man lam yukaffiri almushrikina au shakka fi kufrihim au sahaha madhhabahum, yoyote katika Waislamu asiyewakufurisha washirikina au atakayeitia shaka juu ya imani ya wasiokuwa Waislamu, ya kuwa imani yao pia ni imani iliyo sahihi. Usipokuwa na imani ya kuwa dini zote zilizokuwa kinyume na Uislamu ni makafiri, Qur'ani ndio iliyosema hivyo. Kama kushtaki ishtakiwe Qur'ani na msahafu, na sio sisi tunaonukuu. Yoyote asiyemkufurisha kafiri na mshirikina au akatilia shaka imani yake, huenda ikawa imani nzuri inafanana na sisi, au akasahihisha dhehebu miongoni mwa madhehebu ya washirikina, hakika huyo pia ameidumbukia katika kipengele chenye kumtoa katika Uislamu. Walimadha nukaffiruhum, kwa nini sisi tunawakufurisha? Walianna Allaha qad kaffarahum, kwa sababu Allah tayari amewakufurisha ndani ya Qur'ani katika aya mbalimbali. Allah anasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, hakika tayari wameshakufuru wale wote wanaosema Allah ametokana na nafsi tatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Qur'ani inasema wameshakufuru, nasi hatuna budi ya kuamini hilo na kulisema. Qur'ani ikasema tena laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasihu ibn Maryam, bila ya shaka kabisa wameshakufuru wale waliosema Isa mwana wa Maryam ndiyo Mungu mwenyewe. Na wapo watu kama hawa katika ardhi hii, kwa mujibu wa Qur'ani ni makafiri. Na sisi kwa sababu Qur'ani ndio katiba yetu, tuamini hilo na kulisema wazi, kwa sababu kuna uhuru wa kusema na wa kuabudu. Ndugu Waislamu, Muislamu atakayeamini kwamba dhehebu fulani katika dini fulani inafanana na sisi, hawanywi pombe wale, hawali nguruwe wale, siku yao sio Jumapili wale, kuwatetea na kuwatafutia uchochoro wa kujifananisha na sisi, huko pia ni katika kutengua Uislamu wako. Unaweza kujikuta unatoka katika Uislamu jumla jumla. Hatuangalii kwamba lini wanafanya ibada, hatuangalii kwamba nguruwe hawali, kuna Waislamu pia wanakula nguruwe. Hatuangalii kwamba pombe hawanywi, kuna Waislamu pia wanakunywa pombe. Kinachoangaliwa itikadi yao juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wao wanaamini kwamba Allah mwenyewe ndio mwana wa Maryam Isa. Hii ni kipengele cha tatu ya kutoamini dhehebu lolote lisilokuwa la Kiislamu na dini yoyote, na kuamini kwamba vyote vilivyokuwa kinyume na sisi ni makafiri wazi wazi kabisa, kwa sababu kafiri manake katika lugha ya Kiarabu ni mpingaji. Kitu gani walichokipinga? Wanampinga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wanaipinga Qur'ani kwamba ni kitabu cha mashetani, na kupinga Uislamu kwa ujumla kabisa. An-naqidhu ar-rabi', ama kipengele cha nne kitakachomtoa mtu katika Uislamu, man i'taqada anna huda ghayra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam akmalu min hadihi, au anna hukma ghayrihi ahsanu min hukmihi, kalladhi yufaddilu hukma at-tawaghiti ma'a hukmihi sallallahu alayhi wasallam au ala hukmihi sallallahu alayhi wasallam. Kipengele cha nne, yeyote atakayeamini ya kuwa kuna uongofu kinyume na uongofu aliyotuletea Mtume Muhammad, yeyote anayeamini iko njia nyingine nzuri ya kutoka kidini na kidunia isiyokuwa aliyotuletea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakika huyo pia ametengua Uislamu wake.
Yoyote atakayeamini ya kuwa demokrasia ndiyo suluhisho kuliko dini ya Mtume Muhammad, kuliko manhaji ya Mtume Muhammad, kuliko sunna ya Mtume Muhammad, hakika huyo ametengua Uislamu wake na ametoka katika Uislamu wake. Ukiamini ya kuwa demokrasia, ukaamini ya kuwa ukomunisti, ukaamini ya kuwa ufalme, ukaamini ya kuwa usultani, ukaamini ya kuwa ujamaa, ukaamini ya kuwa ubepari, ukaamini ya kuwa utandawazi, ukaamini ya kuwa sayansi na teke inayokujia ndiyo njia sahihi ya wanadamu sasa hivi kuitumia katika dunia sasa, kinyume na mstari wa Mtume Muhammad, elewa ya kuwa tayari wewe umeshatoka katika Uislamu. Waislamu wangapi katika zama hizi tunawaamini ya kuwa desturi na mila ya Mtume Muhammad imepitwa na wakati? Dunia sasa ni dunia ya masomo, dunia ya elimu, karne ya 21, sayansi na teke inayokujia. Ukijifanya unang'ang'ania sunna na usunni, unajifanya utapitwa na wakati. Mtume alikuwa ni mshamba, au mtume angelikuwepo na yeye angevaa suti na tai. Hakika huyo anatengua Uislamu wake bila ya kujijua. Kuna watu wanapenda kutetea utandawazi, thakafa zilizoletwa zama hizi, uharibifu tulioletewa katika ulimwengu wa sasa, kwa madai ya kuwa sasa hivi kuna kitu kinaitwa demokrasia, kila mmoja ana uhuru, tembea uchi, tembea unavyotaka wewe, kwamba hii ndio njia sahihi. Mpaka siku moja nimepata kumsikia mwenda wazimu mmoja anajifanya ni katika watu wa dini, nywele zake kama ile boti la kwenda Unguja, namna alivyozipindisha, kapiga shati ya ujiuji, anamwiga Baba Mandela, ana suruali anajiita papa, kaipandisha mpaka tumboni, na utumbo lenyewe bahati mbaya Mungu hakumpa. Anasema naam, hata mtume angelikupiga mapigo hayo. Huko ni kumcheza shere Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume ametuambia long time katika hadithi, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yoyote mwenye kujifananisha na watu fulani yuko pamoja nao. Na akatwambia latattabi'unna sunana alladhina min qablikum shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in hatta law dakhalu fi juhri dabbin lattaba'tumuhum. Ameelezea papa itakuwepo mkanda nje, masuruali makubwa, hata ukimdumbukiza mtoto mdogo anazama. Alijua yatakuja, na akasema mtaacha mila yangu na kufata mila ya wasiokuwa Waislamu, mtafata mila ya wale waliokuja kabla yenu, shibri moja hadi nyingine, dhirai moja hadi nyingine, hata wakisema waingie katika shimo la mdudu mtawafata. Akaulizwa, ni nani hao ambao watatuvuta na kututeka tukaacha mila zako na mila ya Ibrahim na tukafuata mila zao? Ni Mayahudi na Manasara. Akasema ni nani sasa kama sio hao? Ukiamini ya kuwa suluhisho sio Mtume Muhammad, suluhisho ni demokrasia, ubepari, ujamaa, usultani, ufalme, elewa ya kuwa wewe umetoka katika Uislamu. Vinginevyo uwe mjinga sana, hujui kitu, au uwe mwenda wazimu, akili yako haiko sawasawa. Kwa hivyo sina budi ya kuwaasa wanaosema Uislamu unatuchelewesha bwana. Hapa tulipo tumefika kwa sababu ya Uislamu. Waislamu kuwa nyuma katika kila hatua ulimwenguni, sababu sio Uislamu wao, sababu ni wao. Laiti wangefuata Uislamu wao wangewatangulia watu hatua 500 kabla ya hata ya watu wenyewe. Ndugu Waislamu, sikiliza hadithi iliyokuja katika Sahihu Sunani al-Imami Ahmad, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam lamma raa Umar bin Khattab ma'ahu kitaban min ahli alkitab faqala lah Tuhawwikuna fiha ya ibn al-Khattab walladhi nafsi biyadihi laqad ji'tukum biha baydaa naqiya. Moja ya masiku Mtume alimwona Umar ibn al-Khattab ameshika kigazeti miongoni mwa magazeti au karatasi au kurasa katika watu wa Ahlul Kitab, kitabu kisichokuwa Qur'ani. Mtume kitendo cha kumwona Umar anakisoma kile wakati Qur'ani ipo, akamwambia, ina maana mnashaka na hii Qur'ani yangu ewe Umar? Na apa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi ipo mikononi mwake, nimekujieni wazi kabisa kama uwazi wa mchana, nimekuleteeni dini iliyo wazi ambayo nyinyi hamna sababu ya kuitilia shaka. Akasema, walladhi nafsi biyadihi, namuapia yule ambaye nafsi yangu mimi ipo mikononi mwake. Ndiyo kiapo kikubwa kabisa cha Mtume Muhammad alikuwa akipenda kuapa, lau kana Musa baina adhhurikum thumma ittaba'tumuhu wa taraktumuni ladhalaltum dhalalan ba'ida. Na apa tena kwa yule ambaye nafsi yangu mimi ipo mikononi mwake, laiti Musa angelikuwa hai mpaka hivi leo, alafu nyinyi mkapendelea kufata Taurati ya Musa na taratibu za Musa na mkaacha sunna zangu mimi na kufata sunna za Musa, hakika mtakuwa mmepotea upotovu uliokuwa mbali kabisa. Akaapa tena akasema hata Musa asingekuwa tayari kuendeleza taratibu zake, bali angezikancel na kaja akafuata taratibu zangu mimi. Ndugu Islam, an-naqidhu al-khamis, ama kipengele cha tano chenye kumtoa mtu katika Uislamu. Man abghadha shay'an mimma jaa bihi ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam walau amila bihi kafara, yoyote mwenye kuchukia chochote katika yale aliyotuletea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hata kama atakifanyia kazi kile kitendo cha kuichukia katika moyo wake kipengele miongoni mwa vipengele aliyotuletea Mtume Muhammad, hata kama amekifanyia kazi, naye amekufuru na kutoka katika Uislamu. Mfano, wanaoamini ya kuwa Uislamu na Mtume Muhammad haukutendea wanawake haki, wanawake wamefanywa kuwa ni mama wa nyumbani, wanawake wamebaguliwa na dini ya Kiislamu, wanawake wamenyimwa, wanawake wanapewa nusu ya anachokipata mwanaume, haki sawa kwa wote. Mwanamke bwana atangulizwe kuliko mwanaume. Hizi ni zama za wanawake. Ukiitikadi ya kuwa mtume naye hakuwa na busara juu ya hilo, hakika wewe umekufuru kabisa bila ya wasiwasi wowote. Au anayeamini ya kuwa kwa nini mtume aje na sheria zinazosema umma wake mwisho kuoa wanawake wanne, alafu yeye tumemkuta kaoa zaidi ya wanawake wanne, ukalidiskasi hilo, ukalitilia shaka hilo, ukasema sasa dini gani inamruhusu huyu na mkataza huyu? Shetani akikupa fikra hizo na ukaamini ya kuwa kweli mtume mpenda wanawake alikuwa, waliyadhu billah, wewe ni kafiri kama walivyo makafiri wengine. Ndugu Waislamu, miongoni mwa Waislamu wa zama hizi, isipokuwa wachache tu, wangapi ambao tunabeza sunna za Mtume Muhammad? Nani asiyejua ya kuwa Mtume Muhammad alikuwa na ndevu? Hata katika vitabu vya maulidi vya Barazanji kasome, utakuta Mtume Muhammad anasifiwa akiwa na ndevu nyingi sana. Sunna hiyo ikikushinda, kwa nini unawabeza wenye kuzingatia sunna hiyo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Au yoyote anayesema ndevu ni uchafu na anajua Mtume Muhammad ndio aliyefuga, Na akahimiza hilo, na ni sunna ya manabii wote. Soma Suratu Taha, Haruna anamwambia ndugu yake, yabna umma la ta'khudh bilihiyati wala birasi. Wote walikuwa wana ndevu. Hata Yesu feki tunayoonyeshwa na wasiokuwa Waislamu picha zake pia wanamleta akiwa na ndevu nyingi kabisa. Sunna hiyo ikikushinda ubaki hivyo hivyo, utafute majibu kwa Allah, kwa nini sunna za mtume wake zilikuwa zikikushinda sana. Ama kuja kuwabeza, kuwaita mzuzo, beberu, mcheche, gaidi, Osama, Wahabi, Ansaru Sunna, kwa sababu ya alama ya ndevu, ambapo ndevu yenyewe kaiga kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakika kubezi kwako huko kutakutoa katika Uislamu usipokuwa makini. Leo inaonekana wafugaji wa ndevu moja kwa moja ndo wale wale kina nani, wanapewa majina yasiyokuwa ya kwao. Jina lao sahihi walikuwa wanatakiwa waitwe ndo wale wale kina nani, watu wa Mtume, kwa sababu yeye alikuwa na ndevu na wao wanamwiga yeye. Sasa kubeza au kuchukia au kusema lihya bila fulus i'tiha almus, ndevu bila ya pesa ipe wembe, msemo wa Kiarabu huo, ndevu bila ya pesa uipe wembe. Na ukabeza na ukaamini ya kuwa wanaofuga ndevu ni watu wa aina fulani, washamba, wachafu, ndevu hazitiwi mafuta na kadha na kadha. Ujue wewe hubezi ndevu za Juma au Hasani, ujue pale unabeza ndevu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nani katika ulimwengu huu Muislam anaiweza kupinga akasema ndevu sio sunna? Madhehebu yote yanaamini ni ubishi wa watu tu kuwabeza watu ambao wanafata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au unamkuta mtu ana sunna ya mswaki, anabezwa, anaambiwa imepitwa na wakati, nenda katafuta ile ya brush. Uchafu huo, unapiga kidogo, unatia mfukoni, alafu unaswali. Bakteria umewacha mule mule. Daktari mkuu Muhammad ibn Abdullah ndivyo alivyokuwa akifanya. Anza kumhoji yeye, acha kuonea wanaoiga tu Mtume Muhammad. Miongoni mwa mambo yanayomtoa mtu katika Uislamu, kuchukia kitu alichokuja nacho Mtume Muhammad, eti kisa wewe kinakushinda. Kinakushinda, muombe Allah uweze kuenzi sunna za mtume wake na sio kuwabeza na kuwapachika majina na kuwachukia kwa sunna zile. Au leo unamkuta mtu kula kwake ni kushoto tu, mauma mengi na mavijiko, hata kimkono. Waliomletea haya mauma na mavijiko na wao wanatuambia mkono ndio bora. Chakula ukikishika kwa mkono ukakiacha kinachacha. Mkono sijui una nini na nini na nini, Mungu amejalia. Ukimwambia kwamba siwezi, madarwesh nilijua kama tanawa tu huyo, hawezi, unanitia aibu, huyo hoteli kubwa bwana, unanitia aibu mimi. Ujua unamtukana Mtume Muhammad wazi kabisa, na usipoangalia utatoka katika Uislamu baba yangu. Ama an-naqidhu sadis, kipengele cha sita kitakachomtoa mtu katika Uislamu, man istahzaa bi shay'in min dini rasuli sallallahu alayhi wasallama au thawabihi au iqabihi kafara. Yoyote mwenye kufanya istihzai, akaicheza shere, akafanya maskhara au istihzai au akadharau au kupuuza kitu miongoni mwa vitu alivyokuja navyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika Waislamu wangapi wanaosema kufa kuna kwenda motoni? Nani aliyekwenda akarudi? Wakati Mtume ametuelezea kuna moto na pepo, kufanya istihzai jambo hilo, adhabu ya kaburi, nani aliyosema hivi? Inawezekana mtu mzima na kilo zake na urefu wake akishafukiwa ubao juu tani 7 ya mchanga, eti akalishwe kitako, atakaje kaaje mule?
Umetia shaka na kufanya istihzai juu ya maelezo ya Mtume Muhammad, wewe umetengua Uislamu wako baba, hujui tu. Na istihzai kama hizo ziko. Utamkuta Muislamu anakuambia bwana we, ishia hapo hapo, nenda peponi peke yako. Sisi tukishaenda motoni, mkishapata mahindi yenu msituombe sisi moto wa kuchomea. Imefika hatua anafanya maskhara katika dini ya Allah kiasi hicho, anadhani kule kuna kupika, na Allah anasema vitu vyote viko tayari huko. Walahum fiha ma tashtahi anfusuhum lahum fiha ma yashauna waladaina mazid, chochote wanachokitaka watakipata, na kwetu kuna vya ziada zaidi. Allah anasema hivyo. Istihzai hizo, angalia mwanafiki fulani katika vita vya Tabuk, walikaa wakawa wanawacheza shere masahaba na Mtume, wakawa wanawatazama wanasema, kama Ibn Jarir at-Tabari alivyosema na Ibn Abi Hatim, kwamba hao walikuwa wanapenda kusema ma raaina mithla qurraina haulai arghaba butunan wala akdhaba alsunan wala ajbana inda alliqa, kwamba hawa wanajifanya ni watu mashujaa. Anaambiwa Mtume na masahaba zake, hakuna watu ambao wanapenda kula kula misosi kama hawa, na matumbo yao makubwa wataweza kupigana hawa wanafiki hao katika Waislamu wenzako. Hakuna waongo kama hawa, hakuna waoga kama hawa. Kwa maneno haya tu walikuwa wakijifurahisha. Qur'ani iliteremka katika sura ya 9 At-Tauba na ikawatoa katika Uislamu jumla jumla. Sahaba kapeleka maneno kwa Mtume, hajafika kwa Mtume Muhammad, Jibril kateremka na aya zinazosema wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudhu wa nal'ab. Na utakapowauliza juu ya kosa lao la jinai na kukaa kumfanyia istizai Mtume Muhammad na masahaba zake wakati wa vita, wakawaita wana matumbo, ni watu wa tumbo, watu wa kula kula, waongo, waoga, maneno mengi tu. Kitendo cha kuwaita hivyo, Qur'an nasema mkiwauliza watasema tulikuwa tunajifurahisha na tulikuwa tunachukulia kama ni jokes fulani tu. Lakini waambie abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, waambie hivi, mmefika sehemu mmekosa kitu cha kujifurahisha nacho, akawa Mungu na aya zake na mtume wake ndio mnavifanyia istihzai. La ta'tadhiru, msilete udhuri wala sababu, faqad kafartum, tayari nyinyi makafiri. Zama hizi Waislamu wangapi ambao wanawabeza Waislamu wenzao kwa namna moja au nyingine, kama ambavyo nimetangulia kukwambieni, mpaka mashekhe zetu wanaitwa mashekhe ubwabwa. Kina mama wangapi, kwa taarifa ambazo ninazo mimi, wanawatia dosari mashekhe? Si mashtaka si chini ya kadhaa nilizopata. Hata wiki iliyopita nilipokuwa Mombasa, mwanamke ananitumia message, shekhe, wanawake wamezidi sasa hivi wanapokutana kwenye mikutano yao ya ajabu ajabu ya harusi au hata misiba, wanazungumzia mashekhe tu. Hawa mashekhe ndio watakaoingia motoni kwanza, ndio kuni watakuwa hawajaona sunna zaidi ya sunna kuoa tu, kuwabeza Waislamu, wavaaji wa sunna za Mtume Muhammad. Soma Riyadhu Salihin, babu libasi, umkute Mtume alivyokuwa akivaa. Vazi la Mtume likikushinda, usijenge chuki kwa wale walioweza, vinginevyo ujue unamchukia mwanzilishi Mtume Muhammad. Leo anaivaa kanzu yake haikuvuka katika mafundo yake mawili. Mnajua majina wanaoitwa? Njiwa, kimini, four wheel, ndio majina wanaoitwa. Ujue njiwa pale anaambiwa Muhammad, ujue kimini pale anaambiwa Muhammad, ujue four wheel anaitwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Mpaka kifo chake anafariki, masahaba wanaingia mmoja mmoja kumwaga. Alimkuta mwana kijana mmoja Kikuraishi Muislam ana kanzu analiburuza mpaka ardhini, akamwambia ya Abdallah, ittaqillaha warfa izaraka, ewe mja wa Allah mwogope Allah, nyanyua nguo yako imezidi sana kuwa ndefu. Mpaka kipindi cha kufa kwake akakataza hilo. Wewe leo una dhambi ya hilo, kubeza na kudharau. Pili, inakushinda sunna hiyo. Tatu, unawapachika majina vimini, sunna ya Mtume Muhammad. Ukimkuta huyo kwenye hadhara, hadhara nikisema mnajua huyo ndio anapiga kelele la, mikono hivi la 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 la, huyo huyo anatukana sunna za Mtume Muhammad. Huyo huyo ndevu anajua ni sunna ya Mtume, yeye imemshinda wenye ndevu, anawapachika majina anayojua yeye. Huyo huyo mavazi ya Mtume anayafanyia istihzai. Tazama Waislamu, dunia ilivyoharibika mpaka wasiokuwa Waislamu mitaani wahuni wanachezea shere nguo za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kipindi cha nyuma hivi vikoi walikuwa wakivaa wanawake, tena wakiuni kabisa. Tumekaa kima tukawaacha. Huenda ukasema si vazi la Kiislamu, labda ni vazi tu la kawaida. Sasa hivi wanavaa mpaka viremba vya Mtume Muhammad vinavaliwa. Kapiga kisuruali taiti kabisa, maumbile yako wazi, kitovu kiko nje, kapachika katikati kiremba chake. Nani anapinga ya kuwa kiremba sio sunna ya Mtume Muhammad? Soma sira za Mtume Muhammad. Alikuwa ana kila ya aina ya viremba, mpaka nyeusi alikuwa akivaa. Wala sio mila ya Kiarabu hiyo, ni sunna ya Mtume Muhammad. Kiremba cha kijani, cheusi, cheupe alikuwa navyo. Nani anakataza? Na mimi namwomba Allah kupitia katika mimbari hii kwa niaba ya Mtume Muhammad, mimbar ni yake yeye, ndio aliyeanzisha hii suala la kuvaa viremba ambayo ni shaairul Islam, alama za Kiislamu. Mwanamuziki wa kwanza alianzisha hilo. Allah subhanahu wa ta'ala amshughulikie ndani ya mwaka 2011, kwa sababu anaigwa mtu. Nyinyi mmekaa mnapishana pishana kina mama tu wamevaa vile. Nahofia kuwauliza ndani ya khutba, uongo kweli? Lakini nyinyi mnaona Firauni moja ndio alioanzisha hilo, watu wale yoya ndio alioanzisha hilo. Allah akaushe damu katika mwili wake kwa kufanya istizai kwa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wako wapi watu wa kumtetea Mtume Muhammad? Mtume anayobezwa, mtume ambaye mpaka hivi leo anatiwa kinywani na wasiokuwa Waislamu. Mko wapi makundi mbalimbali mnaodai kwamba nyinyi ndio mnampenda mtume? Kila kundi nasema sisi ndio vipenzi vya bwana mkubwa. Tuonyesheni kwa vitendo. Alipochorwa na Wadenmaki, nani aliyosimama akakemea hilo? Na mpaka hivi leo wanambeza wasiokuwa Waislamu. Chuck Norris, mzungu kafiri kabisa, Allah mpeleke motoni, ameekti picha na mbwa, mbwa anaokoa watu, jumba linaungua moto, mbwa anatumwa, anapenya kwenye dirisha, anakwenda anamwokoa mtoto mdogo. Jina la mbwa akamwita Muhammad. Psst, Muhammad kam, na anakuja. Na nyinyi ni wapenzi wa Chuck Norris, na mnaangalia sana mikanda yake na mnamfagilia sana na picha zake mnazo vyumbani kwenu, mtaulizwa siku ya Kiyama. Tukichunguzana kati ya mimi ninayosema na nyinyi mnaonisikiliza, nani hasa anampenda mtume, tutajikuta wote pengine ni waongo, au wale wanaodai wanampenda wanapata maslahi kwa jina ya mtume. Napenda kutoa onyo kupitia katika mimbari hii tukufu, vijana wa kiume na wa kike, muwe Waislamu msiwe Waislamu, tafadhalini tuachieni viremba vyetu sisi wenyewe.
Vijana wa Kiislamu wana uwezo, tukiwaambia watandike bakora popote watakapoona, tunaweza kuambia na wakatekeleza hilo. Acheni jamani, acheni kuibeza hii dini. Mpaka leo mtu anaogopa kuvaa kiremba kwa sababu imekuwa ni vazi la wanamuziki. Hata kwenye mapicha anapokwenda Kariakoo darajani, yuko kijana mmoja mwembamba kanyooka kama Fidodido, mwimbaji huyo, kapachika kiremba cha Yasir Arafat. Sio cha Yasir Arafat, cha Mtume Muhammad. Dhalika waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Katika suratul Hajj Allah akasema tena, dhalika waman yu'azzim hurumati Allah fahuwa khairun lahu inda rabbih. Sha'airul Islamu ni hizo, hakuna asiyejua. Hata kama Uarabuni siku hizi wanavaa kama fashion, sisi tunaangalia mwanzilishi Mtume Muhammad alikuwa akivaa. Tuamke ndugu Waislamu, tuwakemee hawa watu. Kama unamfahamu, umekaa naye, ni mpangaji mwenzako, mwambie tafadhali achana na hili, unachokoza Uislamu. Miaka miwili iliyopita njia ya Mole hii Mandela Road, ukifika maeneo ya majumba yaliyouzwa siku hizi, ukivuka hizi sheli mbili mpya Total na Camel Oil, kwa mbele kidogo kwenye jumba moja linaitwa Sofia House, kitu kama hicho, upande wa kushoto jumba la ghorofa, upande wa nyumba zinazoangaliana, bwana mmoja asiyekuwa Muislamu alimchokoza Mtume Muhammad, alisema kafa kwa ukimwi. Waislamu waliokuwepo pale wameshindwa kumtetea, anauza diesel. Ni hawa vijana wanauza diesel za uwizi. Wallahi Allah akamshughulikia usiku ule ule, diesel iliangukia ndani ya nyumba, nyumba ikaungua moto, kafilia mbali. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, kama hamtaki kumnusuru Muhammad, Allah kashamnusuru. Idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Mtume hahitaji msaada kutoka kwetu bwana, lakini onyesha mapenzi yako juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislam, sipendi kurefusha khutba. Katika mambo 10 yatakayomtoa katika Uislamu, jambo la saba kwa haraka haraka, uchawi. Na uchawi tumeshazungumzia, sina haja ya kuirudia. Jambo la nane, mudhaharatu almushrikina wa muawanatihim ala almuslimin, kujipendekeza kwa washirikina na wasiokuwa Waislamu mpaka kuwasaidia dhidi ya Waislamu wenzako. Yoyote anayejikomba komba kwa wasiokuwa Waislamu anakuwa nao na anawaambia ni kweli wamezidi hawa wajahidina, siasa kali hawa, magaidi hawa, ansari sunni hawa, sijui kadha hawa. Wakati ni Muislamu anapanga mikakati na asiyekuwa Muislamu, kitendo cha kujitokeza wazi na kumsaidia asiyekuwa Muislamu dhidi ya Waislamu wenzake, huyo katoka katika Uislamu. Qur'an inasema 51 Al-Maida, waman yatawallahum minkum fa innahu minhum, yoyote atakayewakombatia makafiri yuko pamoja nao. Qur'an inasema Ali Imran 73, wala ta'manu illa liman tabi'a dinakum au wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum, msiwe tayari kumwamini isipokuwa yule aliyefata dini yenu. Ama ya tisa, ndugu zangu Waislam, atakaye itikadi ya kuwa man i'taqada anna an-nasa yasa'uhu al-khuruj an shari'ati Muhammadin kama wasi'a al-Khidru al-khuruj an shari'ati Musa, kwamba sheria zingine za mtume unaweza kuziacha kama vile Nabii Khidri alivyotoka katika sheria ya Nabii Musa. Dada zangu wa Kiislamu ambao ni wake zetu, dada zetu, shangazi zetu na mama zetu wadogo, pindi inapotokea masuala ya mirathi, wanajua kabisa kwamba mahakama ya Mtume Muhammad wao hawana faida nayo. Wao ndio wanashikilia bango, twendeni mahakamani. Wanajua mahakama za kitaghuti wanapata sawa kwa sawa. Huko ni kutoka katika dini ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Allah amesema, anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasakum bih. Ndugu Waislam, aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni tena kwa mara ya pili na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah jalla fi ulah, na namwomba Allah subhanahu wa ta'ala sote atupambe kwa imani na uchamungu na ikhlasi za hali ya juu. Kipengele cha 10 katika vipengele 10 vinayomtoa mtu katika Uislamu, al-i'radu an dinillah la yataallamuhu wala ya'malu bih, kupuuza dini ya Allah, kutokuwa tayari kuifanyia kazi, kutokuwa tayari kuisoma. Kile kitendo cha kudharau dini yako na ukaipuuza wewe mwenyewe, na unaona ni aibu kuonekana msikitini kwa vile ulivyo, hadhi yako sio kuingia msikitini, hadhi yako sio kuvaa kanzu na kofia, japokuwa hata Ijumaa, hadhi yako sio kufanya chochote katika dini. Wengine mpaka majina yao ya Kiislamu wanayaficha. Atakutana na mzungu katika biashara zake akisema anaitwa Muhammad, anaona aibu, anasema Moody boy, Moody, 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 Moody. Atamtafuta Moody wake. Muhammad sio wa kwake huyo. Dula Side anafupisha, anapunguza makali ya dini yake, anaona aibu. Aliingia akataja jina lake waziwazi. Kuipuza dini kiasi hicho na kutokuwa tayari kuisoma dini ya Allah, wallahi ni kututoa katika Uislamu. Nahitimisha khutba yangu kwa hadithi iliyokuja katika Sahihu Jami' Tirmidhi, hadithi ya ajabu kabisa. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha yubghidu kulla ja'bariyin jawab sakhabin bil aswaq jifa bil layl himarun bin nahar alimun bi amri dunya jahilun bi amri al akhirah. Allah anamchukia kila mwenye maneno machafu, mjeuri mwenye maneno machafu, mpigaji wa kelele na fujo masokoni, anayefanya kazi mchana kama punda kiasi ambacho hata haki ya Mola wake ya sala tano hakumbuki, analala usiku kama ng'ombe anayokoroma. Ndio Mtume alivyotumia. Mchana anachapa kazi kama punda, na anaona sifa kuitwa kuwa anachapa kazi kama punda. Haki atakayekumbuka ya tumbo yake ya chipsi kuku, lakini ya kwenda msikitini mara tano kwa siku anaona anaharibu ofisi. Usiku utakapoingia analala na kukoroma, nyumba ya saba inamsikia alivyochoka kama ng'ombe dume. Akasema mjuzi katika mambo ya kidunia, mjinga kabisa katika mambo ya kiakhera. Mpe msahafu, mwambie nitolee Suratu Fatir au Al-Ahzab au Ash-Shu'ara, atahangaika masaa matatu. Mpe simu, mwambie imenisumbua, atapiga pale vidole kama vya Ibilisi. Mpe kompyuta, laptop, angalia atakavyofanya, utafikiri wametoka tumboni pamoja. Mjuzi katika mambo ya kidunia, mlete katika mambo ya kiakhera. Mpe msahafu, mwambie nitafute Yasin, sura iliyozoeleka na watu wote, atapata tabu. Lakini ukimpa simu ya mkononi atafanya kile unachokihitaji na atakutengenezea papo kwa papo. Hadithi hii ndiyo cha kufunga khutba yetu ya leo. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman. Allahumma ighfir lana dhunubana. Allahumma arhamna fa anta bina rahim wa la tu'adhibna fa anta alayna qadir. Ruddana ila al-islam raddan jamila wa ruddana ila al-aqidati as-sahihati raddan jamila وردنا إلى الكتاب والسنة ردا جميلا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما إنك حميد مجيد. Kabla kusimamisha sala, baada ya sala inshallah katibu wetu atatupa taarifa ya safari yetu nchini Kenya, Mombasa, Malindi hadi Lamu na vitongoji vingine, na mambo ambayo yapo huko, na salamu kutoka kwa Waislamu wenzenu. Alhamdulillah, tulifanikiwa kutoa mihadhara zaidi ya 19, kiasi ambacho tumechoka na sauti zetu bado zimechoka, lakini insha Allah Ijumaa ijayo Allah akituwezesha na kaifungua nguvu zetu na sauti zetu, tutaishi na mada adhimu kabisa ya kifiqhi, namna ambavyo mwanamke anaweza akajigomboa kwa mume wake, alkhul'u fil Islam.
Tutaishi nayo Ijumaa ijayo, na baada ya swala wenye nafasi wasubiri wapate salamu za Waislamu wenzao. Waaqimi sala. Ya ayuha alladhina amanu la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzuwan wa la'iban min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffara awliya. Enyi mlioamini, tegeni masikio kama Abdullah ibn Mas'ud alivyokuambieni. Angalieni katika mawili, kuna kheri anaelekeza au kuna shari anatahadharisha katika aya hii. Enyi mlioamini, msithubutu hata kidogo kuwafanya wapenzi, vipenzi, marafiki, washirika, watu wa karibu hawa wafatao. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-ummah wa kashafa Allahu bihi al-ghummah وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliye tayari kumkera na kumudhi na kumasi Mola wake. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, laqad wa'adtukum fi aljumu'ati almadiya أننا اليوم سنعيش مع موضوع الخلع في الإسلام، حكمه وحكمته وأركانه وشروطه وأقسامه، لكن الله لم ييسر لي إعداد هذا الموضوع، وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. Ndugu Waislam, Ijumaa iliyopita niliwaahidi ya kuwa Siku ya leo tungelizungumzia maudhui ya alkhulu fil Islam, namna ambavyo mwanamke anaweza akamvua mume wake au akajivua naye. Ni somo zito na ni pana, ilitakiwa leo kuizungumza somo hilo, hukumu yake, hikma yake, nguzo zake na sharti zake na vigawanyiko vyake. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala bado hakuniwezesha kuliandaa somo hilo kwa sababu ambazo zilikuwa nje kabisa ya uwezo wangu. Maudhui nimeshaiandaa na kufikia nusu yake, na kwa kuwa ni maudhui adhimu inataallaq na sharia ya Kiislamu, sikuwa na haja ya kuwa na pupa nayo. Nimeona niweke pembeni kwa leo, pengine Ijumaa inayokuja pia tuiweke pembeni, kwa sababu huenda nikawa nje ya Dar es Salaam hii kwa idhni ya Allah. Ijumaa ya tatu yake insha Allah katika mwezi mpya, ambapo ni Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa pili, Allah akipenda ndiyo tutaishi na maudhui hiyo, kwa sababu wanawake wanapata matatizo siku hadi siku. Zama za Mtume, mwanaume mmoja alimpiga mkewe kipigo cha mbwa mwizi mpaka akamvunja mkono. Akamwendea Bwana Mtume na kumlalamikia, akamwambia kwa steji aliyofikia jivue naye, bimaana mrudishie mahari, we na yeye muko mbali mashariki na magharibi. Wanaume wengi kwa kuwa talaka anaimiliki yeye, anamtesa mwanamke anavyotaka, kwa sababu mwanamke talaka hawezi kuitoa. Kumbe Uislamu umeweka njia nyingine ya mwanamke kumwacha mwanaume njia ya panda bila ya wasiwasi wowote katika sharia ya khul'u. Hayo tutayazungumzia baada ya Ijumaa mbili, Allah subhanahu wa ta'ala akiwa mwenye kupenda hilo. Ama Ijumaa ya leo, khutba yetu itazungumzia alistihzau fi dinillah, kufanya istihzai katika dini ya Allah. Ni maudhui ambayo itakuwa sambamba kabisa na maudhui ya Ijumaa iliyopita, na hilo kwa baada ya kuona vikejeli vidogo vidogo kukithiri katika Uislamu, aya za Mwenyezi Mungu kuchezwa shere, Mwenyezi Mungu mwenyewe kuchezwa shere, mtume wake Muhammad kuchezwa shere, Uislamu kupigwa vita katika kila kona na upande, bila ya Waislamu kujua kwamba haya ni vitu vya maksudi vilivyoandaliwa kudhalilisha dini ya Uislamu na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ijumaa iliyopita tulizungumzia mambo 10 yanayomtoa mtu katika Uislamu. Katika mambo 10 hayo kuna kipengele, kama ulikuwa sambamba na mimi, kile kitendo cha Muislamu kufanyia istihzai sheria na hukmu na sunna miongoni mwa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hata kama yeye mwenyewe atajipamba na sunna hiyo kwa kila kitendo cha kuichukia na kuicheza shere na kuidharau na kuona kwamba hili linanidhalilisha, lakini nifanyeje? Hii inatosha kabisa yeye kutoka katika Uislamu. Istihzai katika dini ya Allah. Yaliyonipelekea maudhui hii haraka kuja katika Ijumaa ya leo, mtasikia baadhi ya mifano ambayo nimepata kuzifanyia kazi ambazo huchezwa na hutendwa na hufanyika katika jamii ya Kiislamu. Ndugu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Maida 58, 57 mpaka 58 aya nambari, katika Suratul Maida anatoa wito, anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Abdullah ibn Mas'ud anasema idha sami'tum qawla Allahi ya ayyuhalladhina amanu fa'aw'u sam'a, mtakaposikia Allah anawanadi, anawaita, anasema enyi mlioamini, tegeni masikio, ama kuna kheri anataka kuwaelekeza au shari anataka kuwatahadharisha. Ndani ya Qur'ani imekuja wito hii Zaidi ya mara 88 Allah anatuita na sisi tumekuwa maiti, hatusikii wito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayuha alladhina amanu la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzuwan wa la'iban min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffara awliya. Enyi mlioamini, tegeni masikio kama Abdullah ibn Mas'ud alivyokuambieni. Angalieni katika mawili, kuna kheri anaelekeza au kuna shari anatahadharisha katika aya hii. Enyi mlioamini, msithubutu hata kidogo kuwafanya wapenzi, vipenzi, marafiki, washirika, watu wa karibu hawa wafatao. Kuna watu ambao Allah anatukataza kuwa nao karibu, anataka tuwatenge kwa namna moja au nyingine. Akasema msiwafanye marafiki kila atakayecheza shere dini yenu, akaifanyia dini yenu istihzai na mchezo. Yoyote atakayeichezea dini ya Kiislamu kwa namna moja au nyingine, akaifanyia istihzai au akaifanyia mchezo, Allah anasema msithubutu kuwakumbatia, bali mwakunjie uso, muwatolee macho, muwaonyeshe ukali kabisa. Miongoni mwa wale waliopewa vitabu waliokuwa kabla yenu na makafiri, msiwafanye kuwa auliyaa, vipenzi. Akasema Allah, wattaqullaha in kuntum mu'minin, na muogopeni Allah ikiwa nyinyi kweli ni waumini. Aya inayofuata 58 akasema, wa idha nadaitum ila salati ittakhadhuha lahwan wa la'iba, na ikiwa watasikia wito wenu kwenye swala, pindi mnaponadi, mnapotoa adhana, hao maadui zenu shere zao, istihzai zao, upuuzi wao, mchezo wao umefikia unagusa mpaka ibada zenu. Na pindi mtakaponadi, mtakapotoa wito kwa ajili ya swala, ittakhadhuha huzuwan wa laiba, wao wito ule wa adhana wanazifanyia istihzai na mchezo. Dhalika biannahum qaumun la yaqilun, kwa sababu wao hawana akili sawa na wanyama, na ndio maana wanaleta mchezo kama huo katika dini ya Allah. Istihzai na shere katika vipengele vinavyomhusu Allah na mtume wake na dini yake kwa ujumla si tabia ya Waislamu kwa mujibu wa aya ya 57 Al-Maida, ni tabia ya makafiri na wale waliopewa vitabu. Akampoza Mtume Muhammad akamwambia, walaqad istuhzia birusulin min qablika fahaqa billadhina sakhiru minhum ma kanu yastahziun. Ni aya ya 10 katika suratu Al-An'am. Anapoozwa Mtume anaambiwa usihuzunike kwa namna wanavyokucheza shere, kwa namna wanavyokuiga vibaya, kwa namna wanavyokufanyia istihzai. Hakika wamethubutu kuwafanyia mitume waliokutangulia kabla yako, lakini waliona majibu yao kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Anbiya 36 Qur'ani inasema, wa idha ra'aka alladhina kafaru in yattakhidhunaka illa huzwa, na pindi watakapokuona wale waliokufuru wewe Muhammad katika matembezi yako na shughuli zako, wanakufanyia istihzai za hali ya juu, wanasema ahadha alladhi, huyu ndiye aliyetukana miungu yenu na kutuambia kwamba Mungu ni mmoja na jina lake anaitwa Allah au Ar-Rahman. Ndugu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anaweka wazi katika At-Tauba istihzai katika dini ya Allah au kwa Allah mwenyewe au hata kwa mtume wake Muhammad, hata kwa Qur'ani tukufu, anatuambia wazi ya kuwa ni tabia za wanafiki na makafiri. Katika At-Tauba anasema yahdharu almunafiquna An tunazzala alayhim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim qul istahzi'u inna Allaha mukhrijun ma tahdharun au ma kuntum tahdharun. Wanafiki wachukua tahadhari ya kuwa hivi karibuni watateremshiwa aya au sura itakayoelezea yale waliokuwa nayo katika nyoyo zao. Waambie ewe Muhammad, endeleeni na istihzai zenu, hakika ya Allah atafichua yale mnayoyaficha. Wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru faqad kafartum. Na utakapowauliza kwa nini mlithubutu kumcheza shere Mtume Muhammad, kama ambavyo Ijumaa iliyopita niliwagusia katika vita vya Tabuk, walisema hao Waislamu kimbelembele katika kupiga takbir. Vita vikianza tu hakuna waoga kama wao, hakuna waongo kama wao, hakuna wenye matumbo makubwa kama wao. Ni masheubabwa tu hawa, ni watu wa shughuli tu hawa. Shughuli ni watu na watu wenyewe ndo sisi, ndio kauli mbinu zao, kauli mbiu zao ndo hizo, hawawezi hawa vita. Allah kateremsha, anasema hivi, waambie abillahi, mnathubutu kumcheza shere Allah na kumfanyia istihzai, wa ayatihi, na aya zake, wa rasulihi, na mtume wake, kuntum tastahziun la ta'tadhiru, msitoe sababu za aina zozote, faqad kafartum, mbingu ya saba imewahukumu nyinyi kuwa makafiri, mmetoka katika Uislamu. Leo hii watu wanamcheza shere Allah subhanahu wa ta'ala, anaitwa ala. Ala na Kiarabu ala ni kitu, ni zana, sio jina la Allah. Leo hii inafika sehemu Mungu anaitwa AKA Godi, namna watu walivyokuwa hawamwogopi Allah subhanahu wa ta'ala. Leo hii aya za Mwenyezi Mungu zinachezwa shere na Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Wangapi katika Waislamu tunawasikia wakisoma aya inayopatikana katika suratu Al-Lumaza, mwishoni kabisa Allah anasema fi amadin mumaddada, lakini wao wanasema fi amadin mume wa dada. Na si tunasikia na kucheza na kufurahia hilo. Wangapi tunawasikia wakisema lam yakuni alladhina kafaru, manake kachukue kuni, wasamai dhati lburuj, leteni uji. Na si tunaona ni sawasawa kabisa. Watu wanachezea shere maneno ya Allah, watu wanachezea shere hadithi za Mtume Muhammad. Anakuja mtu anatunga maneno yake yasiyojulikana kayatoa wapi, si ya majini wala mashetani. Anasema Mtume anasema man akala waghwagha washariba waghwagha dakhala aljanna. Manake nini haya maneno kama sio kumcheza shere na kumsingizia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Na katika hadithi iliyo sahihi ametangaza wazi akasema, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nari, yeyote atakayenisingizia mimi maksudi kabisa ajue wazi kabisa mafikio yake ni motoni. Ndugu Islam, Qur'ani iko wazi kabisa katika hali hii. Twende mwishoni mwa suratu Al-Mutaffifin. Allah anasema innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun, hakika wale waovu, washenzi, wenye madhambi, wasiotaka kuingia misikitini kwa kuwa wana madhambi, wanajenga chuki isiyokuwa na miguu wala kichwa, wanajenga chuki na uadui kwa waumini pasina sababu zozote, sababu kwamba wao hawapo kama sisi, badala ya kuwasifu kwamba wenzetu Allah amewaongoa, sisi tumepotea, bali wanawaambia, wanajidai wacha Mungu, wanauswali ndio wanaingia motoni, ni swali mie na madhambi gani? Ndio maneno yaliyoenea mitaani, nasi tunayasema au ndugu zetu wanayasema. Allah anasema wale waovu tabia zao Wanapokaa katika majobless zao wanawafanyia shere na istihzai na kuwacheka wale walioamini. Wa idha marru bihim yataghamazun, na pindi waumini watakapopita karibu na vijiwe vyao na jobless zao wanakonyezana, wanasema mtazame anajidai mcha Mungu na yeye, mtazame anajizeesha mapema kijana mdogo na kufuga midevu ndevu kama mizizi ya bangi. Ndio maneno yanayosemwa, anafuga fuga midevu kama baasha. Maneno ya kero yaliyokuwa ya maudhi kabisa, maneno ambayo wakiendelea nayo watatoka katika Uislamu kwa sababu wanazicheza shere shaair katika shaairul Islam, alama miongoni mwa alama za Kiislamu. Alipata kunipa habari kijana mmoja wa Kiislamu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala mwanzoni hakumuongoa kuingia katika taa ya Allah ipasavyo. Baada ya kuingia katika taa ya Allah akaanza sasa kufuata sunna za Mtume. Kwa kuwa yupo karibu na ofisi yangu, basi akaanza kuambiwa sasa utaitwa AKA Kishki kwa sababu tunakuona unaanza kumwiga fulani. Anasahau ya kuwa appearance yake kijana yule sio kumfuata Kishki bali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akaanza kuambiwa mengi na Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Majibu yake yalikuwa yakinifurahisha. Alikuwa akiwaambia Waislamu wenyewe, unakubali kwamba ndevu ni sunna ya Mtume? Anamwambia naam. Anamwambia sasa kwa nini uumie? Kitu hakijaota kwenye mwili wako, Allah amekupa wewe, unaamua kuipa wembe. Mimi sikucheki kwa kidevu chako wewe, sijakwambia kidevu kama dada yako. Ningesema hivyo ungekasirika wewe ukasema nimekudhalilisha. Kwa nini wewe unanidhalilisha kwa sunna ya Mtume? Hata wewe unamtukana Mtume, au hujui kama Mtume alikuwa anafuga? Sasa anaamua kidogo kunyongea kwa sababu ukweli umemgusa. Sasa upande wa wasiokuwa Waislamu anawajibu, anawaambia picha mnazoonyesha siku za Krismasi na Pasaka za Bwana Yesu zimenivutia, nikagundua kuwa ndevu ni sunna ya manabii na mitume. Bwana Yesu hakuwa na ndevu? Kwa nini mliamua kumwektia picha ambazo zinaonyesha na ndevu nyingi? Kwa hiyo mimi simfuati Osama bin Laden wala simfuati nani wala simfuati nani, bali namfuata Bwana Yesu. Unasemaje? Si wote wenye uwezo wa kuwajibishana nao kiasi hicho, ama wengine wataishia tu kuinamisha macho baada ya kutukanwa na kufanyiwa istihzai za hali ya juu. Wa idha marru bihim yataghamazun wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin. Allah anasema zile shere wanazocheza katika jobless zao hazitoshi, usengenyaji zao, namna wanavyowaponda waumini, vijana walioamua kuvaa kanzu, vijana walioamua kujipamba kwa viremba, wakaamua kuvaa kofia kama ishara ya Kiislamu. Hawatoishia pale, bali watakaporudi waovu wale majumbani kwao, wanajisifu ya kuwa leo tumewapatia kweli kweli, na sidhani kama kesho atapita katika njia hiyo. Lakini Allah ametangaza, anasema wama ursilu alaihim hafidhin, hawakutumwa wao kuwa walinzi juu ya Waislamu, juu ya waumini, wakawafuatafuata kujua leo kafanya nini na kesho anakwenda wapi na leo kavaa kitu gani. Allah anasema falyauma alladhina amanu min alkuffari yadhhakun, siku ya Kiyama Allah atawapooza waumini na kuwalipa malipo, na atawaambia sasa nendeni mkawacheke wakiwa wanaungua katika majungu ya Jahannam. Hal thuwiba alkuffaru ma kanu yaf'alun, waumini watafunguliwa ndugu zangu milango na madirisha ya pepo, wataambiwa sasa zungumzeni na hao ambao walikuwa wakiwacheza shere duniani. Katika Suratul A'raf Allah anatuambia wazi kabisa, wanada ashabul jannati ashaban nari An qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan qalu na'am faadhana muadhdhinun an la'natullahi 'ala adh-dhalimin. Ashabu Araf wataitana, na al-A'raf manake ni bonde au mlima, ni kitu kilichonyanyuka kikawa hakiko sawa na ardhi, ni sehemu maalumu iliyopo baina ya moto na pepo. Kuna watu ambao madhambi na thawabu zitaringana, hawatopelekwa motoni wala peponi kwa muda, wataachwa katikati ya bonde lile au mlima ule. Lakini Allah anasema watu wa peponi watawanadi live kabisa, watu wa motoni watawambia, haya semeni sasa, hivi yale mlioahidiwa na Allah kupitia katika Uislamu wake, kupitia katika kitabu chake na sunna za mtume wake, leo mnayapata huko muliko? Tupeni habari. Ama sisi tumeyapata yote tuliyoahidiwa. Hapa tulipo sisi tunakula kuku kwa mrija, tunatesa. Laiti mngejua raha tuliyokuwa nayo. Wanaonana wazi kabisa, wanaitika wanasema naam, na sisi kweli leo tunaamini tulikuwa tumepotea duniani. Yale yote tuliyoahidiwa, kama ni moto, kama juisi ya usaha tunapewa sisi, tunateseka hapa tulipo. Allah anasema ataadhini mwenye kuadhini, bimaana atatoa tangazo mwenye kutoa tangazo ya kuwa laana za Allah ziwaendee wale wote waliokuwa madhalimu. Qur'ani iko wazi kabisa ndugu Waislam. Qur'ani inasema wanada ashabu al-a'rafi rijalan ya'rifunahum bisimahum qalu ma aghna ankum jam'ukum wama kuntum tastakbirun. Watu wa peponi watawaita watu wa motoni, watawambia tena wanawajua kwa sura na majina na alama zao. Watasema haya sasa, kikundi chenu kilichokuwa kinatunyima raha duniani kimewasaidia nini leo? Kibri zenu leo imewasaidia nini? Itafika sehemu watu wa motoni wanaanza kubembeleza watu wa peponi wawaombee kwa Allah, kama Allah alivyosema, wanada ashabu nnari ashaba aljannati an afidhu alaina min almai au mimma razaqakumullah. Wataita watu wa motoni kuwaomba msamaha watu wa peponi. Kumbuka ya kuwa Allah anasema ala alaraiki yanzurun, watu wa peponi watakuwa wamelalia vitanda vyao, wameegemea, tena kwa jeuri ya hali ya juu, kwa istihzai ya hali ya juu, kwa mapozi ya kimataifa kabisa, wanawasemesha wakiwa wamelalia vitanda ambavyo vimechongwa wapi? Mbingu ya saba. Kitanda ambacho kikiwa ghorofa la kwanza ukatamani kikupeleke ghorofa ya 8 na kupeleka tu pasina kupanda lifti wala ngazi. Kitanda chenye uwezo wa kulaza mume mmoja na wanawake 70 kwenye kitanda kimoja, na wote wakalala pale, na hakuna zamu ya kujisumbua, leo kwa bi mdogo, kesho kwa bi mkubwa. Shughuli zote zinafanyika kwenye kitanda kile. Wataomba, watasema tuombeeni, tupeni chochote katika vinywaji vyenu jamani, huko tunateseka, au katika yale aliyokuruzukuni Allah. Watu wa peponi watajibu, watasema inna Allaha haramahuma ala alkafirin, hakika ya Allah vyakula hivi vizuri kawaharamishia makafiri kama nyinyi. Alladhina, sikiliza sifa zao, makafiri ambao ittakhadhu dinahum lahwan wa laiba, wameifanya dini yao kuwa ni upuuzi na michezo, na walikuwa wakiicheza shere dini yao wao wenyewe. Wagharrathum alhayatu dunya, na wakadanganyika na maisha ya dunia. Falyauma nansahum, leo tutawasahau, kama nasu liqaa yaumihim hadha, kama walivyosahau siku hii leo tukufu. Wama kanu biayatina yajhadun. Kwa hivyo basi, muumini popote pale ulipo, songa mbele na sunna za Mtume Muhammad, wala usiwe na wasiwasi, maneno yao haitokupunguzia chochote. Sana sana huenda ikakupunguzia madhambi yako. Dunia sasa imebadilika. Leo hii kijana akinyoa unyoaji wa kikafiri panki, Ambayo ni haramu kwa mujibu wa Uislamu. Hadithi Abdullah ibn Umar anna nabiya sallallahu alayhi wasallam naha anil qaza, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza unyoaji wa qaza. Akaulizwa nini maana ya qaza, akasema an yahliqa arrajulu ba'da ra'sihi wa an yatruka ba'dahu, ni mtu kunyoa kabisa upara sehemu ya nywele zake na kuacha sehemu zingine. Karne 14 zilizopita Mtume Muhammad alijua kama kuna unyoaji wa aina hiyo. Hachekwi, haambiwi kaharibika, lakini aanze kufuga ndevu kujifananisha na Mtume Muhammad, ataanza kuambiwa ni gaidi, ataanza kuambiwa ansari. Ansari manake nini? Mwenye kunusuru. Ananusuru nini huyo? Ansaru sunna, mwenye kunusuru sunna za Mtume Muhammad. Hivi kuna Muislamu anakataa kunusuru sunna za Mtume? Ndugu Waislamu, ama hakika istihzai katika dini yetu imekithiri kiasi ambacho tunawasikia na kuwaona watu wakichezea mpaka salamu za Kiislamu. Waislamu kwa wasiokuwa Waislamu, salamu imekuwa ni utamaduni fulani. Badala ya kusema assalamu alaikum, utasikia mtu akisema saaleko, saaleko, saaleko. Ndo nini? Lugha gani hiyo? Na wewe unaitika salamu ile na hujui lugha gani, na hujui unatakiwa nini pale ambapo Mtume makafiri walikuwa wakimwambia assamu alaika, walikuwa wakitoa alama alif baada ya assalamu wanasema assamu alaika, bimaana maangamizi juu yako wewe Muhammad. Akawa anawajibu wa alaikum, na nyinyi pia muangamie. Au leo mtu anasikia asalamu alaikum anasema wa alaikum Kristo. Wagalatia hao, hajui maana ya asalamu alaikum, anadhania akiambiwa asalamu alaikum anasilimishwa, anajibu alaikum Kristo. Neno la Kiarabu, amani ya Bwana iwe juu yako. Nasi tunafahamu kitu kama hicho. Leo hii utamsikia kijana wa Kiislamu anaposisitiza juu ya jambo lake atasema kulaleki walahi. Ndo nini kulaleki walai? Na afadhali kulaleki, kulaleki, kulacheki afadhali kuliko wale ambao anatukana na jina wallahi anamalizia. Nyinyi mshakumbuka ni tusi gani linatumikaga mwisho wallahi inakuja. Mimi siwezi kunukuu kitu kama hicho kupitia katika mimbari hii tukufu. Dada zetu wa Kiislamu walioamua kuvaa majuba ya Kiislamu, wakaamua kufunika nyuso zao. Wake wa Mtume Muhammad walikuwa wakifunika nyuso zao. Leo wanaitwa maninja, na sisi ndio tunawaita maninja. Na mtu anauliza anasema, umemwona yule dada mmoja alipita hapa alivaa ninja? Baada ya kusema amevaa niqabu. Na wanaambia wanaovaa mavazi haya, hawa mavazi haya ndio malaya wenyewe, wanajificha. Usiona hivyo? Na sisi tunaitika kweli, mavazi yanaficha mambo kweli haya. Akitoka hapo anaenda kuyavua. Umemuona? Angalia usije ukaingie katika kumtuhumu muumini wa kike. Suratun Nur, Qur'an inasema innal ladhina yarmuna almu'minati alghafilati lu'inu fi dunya wal akhirah, hakika wale wanaowasingizia wanawake wa Kiislamu waliosalimika na maovu hayo, walioghafilika, wasiojua machafu hayo, yeyote atakayewasingizia maovu hakika wamelaniwa duniani hadi akhera. Leo imefika sehemu, ndugu Waislamu, sisi tunazo picha za kipuuzi katika simu zetu. Wiki mbili tatu zilizopita, kijana mmoja wa Kiislamu aliniletea simu yake na kunionyesha picha moja ya ajabu kabisa. Ndani yake kuna shere, istihzai juu ya nyumba ya Allah na ibada. Waislamu wanaswali, tunaita Waislamu japo hatuwajui walikuwa ni kina nani.
Imamu alipoweza kuwasujudisha watu akarefusha, akachomoka, akawaibia viatu wote, akaondoka. Hamuna nyinyi na mnacheka, mnafurahia kitendo kibaya kama hicho katika nguzo adhimu, katika miongoni mwa nguzo kubwa kabisa za swala, sijida, ambapo Mtume anasema aqrabu ma yakunu alabdu min rabbihi wa huwa sajid, mja anakuwa karibu na Mola wake kabisa, beneti kidole kwa kidole, pale anapokuwa amesujudu. Kithirisheni kumwomba Allah katika sijida zenu. Nani yule asiyejulikana aliyeamua kuekti kitu kama hicho? Kama ni kweli, Allah amlaani yule pamoja na wenzake wote wale walioamua kuswali swala isiyokuwa ya Kiislamu, bali wameekti kitu cha kudhalilisha Uislamu. Na kama ni vikatuni na picha, matengenezo ambayo yawezekana yakatengenezwa katika mitandao zama hizi, yule aliyeandaa Allah ampe kazi ya kufanya. Tuache hii. Pia nimeletewa picha nyingine kwa jicho langu. Imamu anaswali, maamuma yuko peke yake, watu wawili. Katika swala tumefundishwa umkaribie kidogo imamu, usiwe mbali naye mpaka akija mtu mwingine, ama yeye kama panamruhusu asogee mbele, au kama mbele kuna ukuta au nguzo, wewe rudi nyuma ujiunge na yule ambaye amekuja nyuma yenu. Nadhani mnakumbuka hilo. Sasa akaja mtu yuko nyuma ya imam, kafunga, wako wawili tu, akamgusa mwenzake. Alipomgusa baada ya kurudi nyuma, karudi kwa soti, kwa soti, karudi hivi chap. Bruce Lee anasema yeye, Bruce Lee yuko jahannam sasa hivi, kafa na imani isiyokuwa ya Kiislamu. Yeyote atakayekufa na imani isiyokuwa ya Kiislamu hakika yuko jahannam. Ndiyo aqida ya Ahlusunna wal Jamaa. Ama mtu akiwa hai duniani akiwa kafiri, haturuhusiwi kumhukumu kwamba ni mtu wa jahannam, huenda akasilimu wakati wowote. Lakini akishaondoka na ile imani yake, kwa mujibu wa Qur'ani, yeyote atakayefariki na imani isiyokuwa ya Kiislamu na mila isiyokuwa ya Muhammad, jahannam ndiyo makazi yake. Au mtu anaswali, kanzu umemwingia kwenye makalio, anakwenda mwingine anamtoa. Hamwonage nyinyi vijana, nyinyi wajanja wajanja, mko wapi? Manchester ikifungwa nyinyi mnakasirika, mkiguswa katika sekta zenu za kidunia mnakasirika. Picha hizi ambazo za kudhalilisha Uislamu mko wapi? Liwati leo inaitwa mchezo wa Kiislamu. Mtu anatoka kufanya mambo yake anakuja kuhadithia kwamba jana nilimpata binti nilimpiga kisawasawa, pigo la kisunna. Nani anadhalilishwa pale kama sio Muhammad? Tuko wapi sisi na istihzai kama hizo? Hakika ya Allah, yoyote anaifanyia istihzai dini yake atampeleka pahala pabaya kabisa siku ya Kiyama. Ndugu Waislam, katika suratu Almu'minun Allah subhanahu wa ta'ala ametupigia picha halisi ya wale ambao walikuwa wakiwacheza shere waumini, kuwapachika majina mbalimbali waumini, namna watakavyodhalilika siku ya Kiyama. Akasema nini Allah? Sikiliza vizuri. Qalu rabbana ghalabat alaina shiqwatuna wa kunna qauman dhalin rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun qala ikhsa'u fiha wala tukallimun innahu kana fariqun min ibadi yaquluna rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin fattakhadhtumuhum sikhriyan hatta ansawkum dhikri wa kuntum minhum tadhakun inni jazaituhum alyawma bima sabaru. Kundi litakuja siku ya Kiyama baada ya kuchomwa moto kisawasawa, watasema ewe Allah, maovu yalituzidi kupindukia, haikuwa uwezo wetu, yaliyotokea tulizidiwa na tunakiri tulipotea. Ewe Allah, tutoe katika adhabu hii, tunakiri sisi ni madhalim. Allah atasema ikhsau fiha, kaeni humo mkiwa mmedhalilika. Wafasiri wa Qur'ani wanasema wanaomba wapunguziwe adhabu. Allah jibu lao atawajibu baada ya miaka 40. Atawajibu kwa yapi? Kaeni, endeleeni kukaa humo mkiwa mmedhalilika.
Wala tukallimun, na wala sitaki tena mkanisemesha. Kwa nini? Innahu kana fariqun min ibadi, mnakumbuka kulikuwepo na kundi katika waja wangu walikuwa wakiniomba wakisema, rabbana amanna, ewe Mola wetu sisi tumeamini, faghfir lana warhamna, tusameh makosa yetu na utuhurumie, wa anta khairur rahimin. Kwa dua zao hizo, kwa msimamo wao, kwa manhaji yao iliyokuwa imenyoka, fattakhadhtumuhum sikhriyan, nyinyi mlikuwa mkiwafanya maskhara, mkiwafanyia maskhara na istihzai, hata ansaukum dhikri, mkashughulika na wao mpaka mkasahau kunisahau mimi Mola wenu. Wa kuntum minhum tadhakun, na mkawa duniani mkiwacheka kabisa. Inni jazaituhum alyawma bima sabaru annahum humul faizun, kwamba mimi leo nitawalipa na nimeshawalipa kwa subira waliokuwa wakiwafanyia. Waliwavumilia kweli kweli, na leo hao ndio wenye kufaulu. Mpaka kanzu, vazi la Kiislamu, vijana wa Dar es Salaam wanabadilisha, wanaita nini? Kamis, thaubun. La, mpaka kubadilisha vitu majina yake, dalili ya Kiyama, kama Mtume alivyotuelezea katika ashratu saa, an yusammu al-ashyaa bighairi ismiha, kuviita vitu kwa majina ambavyo sio vya kwake. Ndugu Waislamu, kofia leo inaitwaje? Ambayo ni sunna Mtume alikuwa akivaa kama vile Mtume alivyokuwa akiita? La, kuna majina yetu tunayajua. Kanzu tunahitaji sasa hivi kama Mtume alivyokuwa akiita? La, tunatafuta nini? Usera, ubradhameni, uzungu, kwenda na wakati. Namsikia mtu akiita kanzu, shehe bwana, umependeza, dalizi uliopiga leo si mchezo. Dalizi, una dalili wewe? Kofia barakashia, barakashia ndo nini? Na sisi tumekaa tunayashangilia, tunayaendeleza, hali ya kuwa hatujui ni vitu ambavyo havina ukweli hata kidogo. Tupo katika zama zilizokuwa ngumu, ndugu zangu. Imekuja hadithi katika Sahihu al-Jami' ya al-Imam al-Albani, Bukhari wa zama hizi, sahaha hadithan min ahadithi al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la ya'tiyanna zamanun ala an-nas as-sabiru ala dinihi kalqabidhi ala al-jamra. Zitafika zama kwa watu, yeyote atakayeshikamana na dini yake na akafanya subira, japo atapachikwa majina na kuonekana amepitwa na wakati, kanzu yake itaitwa fawil au njiwa au ataitwa kimini, kwa sababu tu kaamua kujifananisha na Mtume Muhammad. Anasema Mtume Muhammad atakuwa sawa na yule aliyeshikamana na kaa la moto. Katika riwaya nyingine akasema, inna min waraikum zamana sabrin lilmutamassiki fihi ajru 50 shahida. Zitakuja zama ambazo zinahitaji subira ya hali ya juu. Yoyote atakayeshikamana na dini yake, upepo wa fitna, upepo wa maneno maneno na majungu hautomtikisa, atalipwa malipo na Allah sawa na malipo ya mashahidi 50. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Lam, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa mara ya pili ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Allah sote atujalie kuwa wacha Mungu wenye ikhlasi za hali ya juu. Ndugu Waislamu, hata hali halisi ya maeneo yetu ya jiji letu la Dar es Salaam, vitu vinavyofanyika vingi ni kuonyesha kabisa shere dhidi ya Uislamu. Miaka miwili kama sio mmoja na nusu uliopita, timu mbili za mpira zilizokuwa kubwa kabisa nchini Tanzania, Simba na Yanga, waliwahi kumcheza Mwenyezi Mungu shere Na kuicheza Qur'ani shere, na wapenzi wa Simba na Yanga mpaka leo hawajakoma na kuachana na upuuzi wa michezo hiyo. Baada ya mganga wao kuambia tiketi zenu pigeni muhuri wa qul huwallahu ahad, nasi tukanunua tukasema leo mpaka kieleweke, nitaingia hivyo hivyo. Hakuna aliyekasirika kwa hilo. Mapenzi juu ya timu hizo mpaka hivi leo inaendelea. Nashukuru viongozi wa Kiislamu walisimama wakakemea na watu wakaomba radhi, lakini dini zingine haziwezi kuchezewa hata kidogo kama tunavyochezewa mimi na wewe. Angalieni wanamuziki. Nilikuwa nimekaa na vijana wawili leo asubuhi, walikuwa wakinipa baadhi ya upuuzi unaofanyika. Sasa hivi wanaamua kucheza miziki na wanaimba wakiwa wamevaa mavazi ya Kiislamu, vikoi, wakiwa wamekamata bakora, wakiwa wamevaa kanzu, tena wengine wamevaa kiremba chekundu, na huko wamepiga igal kana kwamba anakwenda kuoa au anakwenda kupanda khutba ya Ijumaa, na wanaimba Ahmada umelewa, Ahmada umelewa. Hata majina wanatafuta yale yale yanatuhusu sisi. Ahmad min asma'i Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni katika majina ya Mtume Muhammad. Mbona hawasemi Kambarage umeelewa, Kambarage umeelewa? Mbona hawasemi? Ahmad ndo wakuelewa, Mtume Muhammad analewa. Mko wapi wapenzi wa Mtume? Au Mtume mnampenda kwenye msosi tu, kwenye shughuli, hata akitajwa vibaya nyinyi hamupo. Kipindi cha nyuma, kama mnakumbuka, kulikuwa tangazo ya jamaa mwenye ukurutu, Omari uko wapi? Kazi kujikuna kuna tu ngwara ngwara. Mkumbuki Omari? Majina ya Kiislamu tu. Hamtakuta matangazo yakiwa na majina yasiyokuwa ya Kiislamu, kwa sababu nyinyi mmeridhika na mmeamua kulala. Atajwe mtu tu, atajwe Maria tu vibaya hata kidogo, kama heka heka haikuanza katika nchi. Lakini haya ni matokeo ambayo sisi tumeamua kuyaridhia. Ndugu Waislamu, inafika sehemu zama hizi tunafanya maskhara mpaka kwenye misiba yetu. Makabila haya, sitaki kutaja kabila za watu kwa sababu kabila sasa hivi zimepewa kipa ya umbele kuliko Uislamu. Na Qur'ani katika suratul Mu'minun ukurasa wa kwanza kabla ya mwisho, Allah anasema fa idha nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Parapanda ya kiyama itakapopigwa hakuna kabila wala nasabu siku hiyo, na hawatotafutana wala kuulizana. Leo hii msiba ukitokea, maiti iko nje ya ndani ya jeneza, kabla ya kuzikwa atatoka mwanamke, mwanaume, mlevi yoyote aliyeamua kunywa maksudi kabisa aondoe noma siku ya msiba, ataamua kuvaa kofia aliyekuwa akivaa marehemu, ataamua kuvaa koti aliyekuwa akivaa marehemu, na atamwiga akitembea na kuongea kama yeye msibani kote, kicheko tu. Mwacheni huyo mtani wake. Mashekhe tupo tunasubiri kuzika. Kwa nini tusimsusie yule mtani wake cha pombe aende kazike mwenyewe? Temeke hii iliwahi kutokea kafa Muislamu, kwa kuwa ni mpenzi wa chama, basi kitambaa kilichoandikwa maneno ya Allah kwanza imewekwa chini, bendera ya chama ikawekwa juu yake. Tukisema tuchambue mmoja mmoja upuuzi tuliokuwa nao sisi ndani ya dini yetu na kuicheza shere dini yetu, wallahi hatuwezi kumaliza ndani ya khutba moja. Lakini mambo mazito kabisa. Tuwe makini, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo haya yamekithiri kupita kiasi, nasi tunayaridhia, tuyakemee, tusiyakubali. Ijumaa iliyopita nimetoa wito na leo tena naendelea kutoa wito, wanamuziki ambao mmeamua kuchukua maneno ya kipuuzi katika kupotosha watu, someni aya ya 6 katika suratu Luqman. Allah amekuahidini adhabu yenye kudhalilisha siku ya Kiyama. Zada fi tini ballah, wanakuja wanaongezea tope maji ili endelee kuwa rojo katika nini? Katika Kuja kujitokeza katika album moja na amevaa kiremba cha Kiislamu. Hatimaye nchi nzima mpaka Mombasa, nilikuwepo wiki mbili zilizopita, nakutana na mtu, mtoto wa kike amevaa nguo maziwa yako nje, suruali imembana kupindukia, lakini ana kiremba kakipachika hapa cha Yasser Arafat. Anakwambia nani kawaanzishia? Angeamua kuvaa rozaro au msalaba, ndio ikawa design yao, wote wanatoka na ile. Tuangalie upande wa pili wangefanya nini? Itafika siku tutaona aibu hata kuvaa mavazi yetu ya Kiislamu kwa sababu tayari yanatumika vibaya na wasiokuwa Waislamu. Ndugu Waislamu, napenda kumaliza khutba yangu hii kwa vitu viwili. Cha kwanza kabisa, kuna taarifa zimeenea, zimeenezwa na wasiokuwa Waislamu ambao kipindi cha nyuma waliwahi kutuambia mwaka 2000 kamili kiyama itasimama. Imefika sehemu kwa sababu ya upuzi wao na uchache wa akili zao, kama Qur'ani inavyotuambia. Kama sikosei, Uganda watu walichoma nyumba ya ibada na kujimaliza mapema, eti tumpunguzie kazi Israel, malakul maut. Na sasa hivi kuna matangazo yameenea, mwezi wa 5 tarehe 21 mwaka huu 2011, eti ndio kiyama inasimama, ndio mwisho wa dunia. Sasa jiulize, mzungu anayeonekana ni mjanja, vitu vyote kavileta yeye, kwamba ni hatari. Simu ya mkononi mnazungumza na mtu uko naye hapa hapa, unafikiri katuletea ndege, katuletea nini, anaamini vitu kama hivyo. Na katika Waislamu wako wanashabikia jambo hilo, badala ya watu kujiandaa kurudi kwa Allah, hata kama itakuwa ni kweli ikukute hali ya kuwa Allah amekusamehe, watu wanaendelea na madhambi, hata hilo haliwatishi, wakaona bora turudi kama ni kweli. Mwishoni, ndugu Waislamu, kibaru hayati ulama fi Tanzania, kamati kuu ya wanawazuoni wa Kiislam Tanzania chini ya Sheikh Suleiman Amran Kilemile, Ijumaa iliyopita walizungumza katika ukumbi wa Diamond Jubilee na walitoa tamko na kuwafafanulia Waislamu na kuwaweka wazi juu ya hali halisi ambayo inaendelea katika nchi yetu. Sitaki kusema yaliyosemwa ni nini, nyinyi mmeyasikia, lakini zaidi ndugu zangu waliorekodi mikanda hizo wapo hapa, na anaitaka afuatilie hiyo mikanda ajue kuna nini kinachoendelea. Kiufupi tu kwamba nchi yetu sasa hivi imefika sehemu rais akiwa Muislamu anapigwa vita katika kila kona, hatakiwi kabisa. Yote yanayotokea na yatakayotokea kwa sababu tu Muislamu ndio anaongoza nchi. Sasa mimi sio msemaji, mashekhe wamesema nunueni kanda zao muone kinachoendelea, ili msiwe wenye kulala nanyi muwe wenye kuamka. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma arhamna fa anta bina rahim wa la tu'adhibna fa anta alayna qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma man arada bina wa biislamina su'an fa ashghilhu fi nafsihi warudda kaydahu fi nahrihi waj'al tadbirahu tadmiran lahu ya arhamar rahimin. Allahumma anta ta'lamu أعداءنا عددا فاقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا وأرنا فيهم يوما أسودا كيوم فرعون وهامان وأبي بن خلف. اللهم إنا نعوذ بك من كيد الكائدين ومن